Kwanza nao unasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili, kila tawi ndani yangu usilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo husafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa tatu nao unasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mwanzo 1 mstari wa kwanza nao unasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Waefeso 6 mstari wa kwanza nao unasema hivi, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao unasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mithali 4 mstari wa kwanza na wa pili mstari wa kwanza nao unasema hivi, wanangu sikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Mstari wa pili, kwa kuwa napo mafundisho mazuri, msiache sheria yangu.
Zaburi 119. Zaburi 119.
Usiwe na wivu.
Zaburi 119 mstari wa kwanza nao nasema hivi: heri walio kamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Yohana 3 mstari wa 16 nao unasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Waefeso 6 mstari wa kwanza nao nasema hivi, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Zaburi 45 mstari wa kwanza nao nasema hivi, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Mathayo 5 mstari wa 8 nao nasema hivi, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mathayo 4 mstari wa pili hadi wa tatu mstari wa pili nao nasema hivi, akafungua kinywa chake akiwafundisha akisema.
Njoo kama
Mstari wa tatu, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
hii hapa, pata maiki.
Mathayo 5 mstari wa 6 nao unasema hivi: heri wenye njaa na kiu, maana hao watashibishwa. Zaburi 44 mstari wa kwanza hadi wa tatu nao unasema hivi: Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku za kale. Mstari wa pili, wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha hao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukaeneza hao. Mstari wa tatu, maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wako uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia.
Isaya 1 mstari wa 10 nao nasema hivi: Mwanangu, mwenye dhambi ukishawishi wewe safari.
Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa sita. Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa kuna Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili. Huyo mwanzo alikuwa Mungu. Mstari wa tatu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa tano. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa tano. Na nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Mstari wa sita. Palitokea mtu mmoja mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila itendalo itafanikiwa. Mstari wa 26 na 27. Mstari wa 26. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa.